Putin asema Russia itashinda, mzozo wa Ukraine utamalizika kwa kuridhiwa matakwa yake. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema mzozo wa Ukraine utamalizika kwa kukubaliwa matakwa na masharti ya nchi yake. Putin ameeleza hayo alipoulizwa kuhusu mzozo wa Ukraine na akafafanua kwa kusema mazungumzo yote yanatokana na kushindwa kijeshi au ushindi wa kijeshi, bila shaka tutashinda. Akizungumza kwenye jopo la maswali na majibu lililofanyika pembeni ya jukwaa la kiuchumi la kimataifa la St Petersburg, Rais wa Russia amesema uongozi wa Kiev hauna uhalali wa kisheria na kwamba nchi za magharibi haziwezi kuaminiwa. Putin amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba Moscow iko tayari kwa mazungumzo, lakini inahitaji kuwa na uwezo wa kuwaamini watu wa upande mwingine na kupewa masharti ambayo ni kwa maslahi yake, na akaongezea kwa kusema mazungumzo ya amani hayawezi kutegemea mawazo ya kinjozi. Putin amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba Moscow iko tayari kwa mazungumzo, lakini inahitaji kuwa na uwezo wa kuwaamini watu wa upande mwingine na kupewa masharti ambayo ni kwa maslahi yake, na akaongezea kwa kusema mazungumzo ya amani hayawezi kutegemea mawazo ya kinjozi. Rais wa Russia amehutubu pia hadhira ya SPIEF ya kwamba Volodymyr Zelensky hawezi kuhesabiwa kuwa rais halali wa Ukraine kwa sababu muhula wake ulishamalizika kisheria tangu mwezi uliopita. Amesema katiba ya Ukraine iko wazi kuhusu kuongezwa muda wa mamlaka ya bunge katika hali ya dharura, lakini haisemi chochote kuhusu mihula ya urais. Kwa hivyo madai ya Zelensky ya kubaki madarakani hayana uhalali. Putin ameongeza kuwa Russia italazimika kutafuta mtu mwingine wa kuamiliana naye. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mashambulizi ya Ukraine katika mikoa inayokaliwa na Urusi ya Kherson na Luhansk yamesababisha vifo vya takriban watu 28 kwa mujibu wa maafisa wa mikoa hiyo wanaoungwa mkono na Moscow. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo amenukuliwa na shirika la habari la Urusi akisema kuwa vikosi vya Ukraine kwanza vilishambulia mji huo kwa bomu lililotengenezwa na Ufaransa, kisha kushambulia tena kwa kombora la HIMARS lililotolewa na Marekani. Ukraine na Urusi zote zimeendelea kushambuliana kwa droni katika mashambulizi ya usiku kucha. Droni zipatazo 25 za Ukraine zimeripotiwa kudunguliwa katika mikoa ya kusini mwa Urusi ya Kuban na Astrakhan, mkoa wa magharibi wa Tula na rasi ya Crimea. Ukraine pia imedai kudungua droni 9 kati ya 13 za Urusi katika mikoa yake Poltava, Zaporizhia, Dnipropetrovsk na Kharkiv. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amerejelea uungaji wake mkono kwa Ukraine siku moja kabla ya Ujerumani kupiga kura kuchagua wajumbe wa bunge la Ulaya. Katika ujumbe kwa njia ya video uliochapishwa, Kansela Scholz kutoka chama cha Social Democratic amesema kuwa Urusi haitofanikiwa katika mipango yake. Ameongeza kuwa Putin anapaswa kutambua kuwa kamwe hawezi kushinda na kampeni yake ya kidhalimu na kwamba Ukraine itakuwa na amani. Kuelekea uchaguzi wa bunge la Ulaya utakaofanyika Jumapili nchini Ujerumani, utafiti wa kura za maoni unaonyesha kuwa chama cha SPD kitapata asilimia 15 ya kura, ikiwa ni takriban sawa na chama cha siasa kali za mrengo wa kulia, chama mbadala kwa Ujerumani AfD. Ushindi huo utakiimarisha AfD kama chama cha pili kwa umaarufu Ujerumani, nyuma ya vyama vya kiafidhina vya CDU na CSU. Vilevile, Rais Vladimir Putin amesema Urusi inasalia kuwa mshirika mkuu katika biashara ya kimataifa licha ya vikwazo za nchi za Magharibi. Amesema licha ya vikwazo vyote na ambavyo amevitaja kuwa visivyo halali vilivyowekwa na nchi za Magharibi, Urusi inaendeleza ushirikiano wake wa kimataifa na kuifanya kuwa miongoni mwa mataifa yanayoongoza kiuchumi. Putin ameongeza kuwa karibu robo tatu ya biashara za nje sasa inafanywa na nchi ambazo ni rafiki kwa Urusi. Tangu nchi za Magharibi zilipoweka marufuku ya biashara katika maeneo mengi, Urusi ilijielekeza kiuchumi katika mataifa ya China, India, Afrika na Amerika Kusini. Nchi za Magharibi zimewekea Urusi vikwazo kama hatua ya kuiadhibu kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Vile vile, asilimia 60 ya wapiga kura wa Marekani wana wasiwasi kuhusu udhaifu wa kimwili na kuzeeka kiumri Joe Biden kwa ajili ya kuwania muhula wa pili wa uraisi. Gazeti la Wall Street limewanukuu wabunge kutoka vyama vyote viwili vikuu vya Marekani vya Republican na Democratic wakielezea wasiwasi walionao kuhusu kuzorota kwa akili ya rais wa Marekani Joe Biden na athari zinazoweza kusababishwa na hali hiyo katika uchaguzi ujao wa Novemba. Matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa hivi karibuni yanaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 60 ya wapiga kura wana wasiwasi kuhusu kuzeeka kiumri kiongozi huyo na hali yake ya kiafya kwa ajili ya muhula mwingine wa uraisi. Kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la Wall Street, kutokana na makosa yanayotia wasiwasi yanayofanya Joe Biden, maafisa wa ngazi za juu wa Marekani hawawezi tena kupuuza tatizo lake la kudhoofika kiakili. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok Kama Rich Voice Official. Asante.